Fami, kwanza nafurahi sana kukuona ukiwa na amani, lakini pia nafurahishwa kwa umefanya vitu kama tulivyokubaliana, lakini pia nafurahishwa kwa umefuata maelezo ambayo nimekupa, so inapendeza. Lakini vipi kuhusu mume wako?
Ajambo.
Na una mpango gani kuhusu yeye?
Mpango? Mpango kuhusu nini?
Namaanisha kuhusu afya yake. Kwani huoni tabu kuishi na mtu ambaye hajiwezi kwa lolote? Na hujawahi kufikiria kabisa kuhusu matibabu yake?
Abi, kusema kweli sasa hivi najisikia kuwa na wewe. Nimeshachoka Abi. Kuna muda natamani hata nimtupe nije kwako.
Fami, usifanye hivyo, kwa sababu binadamu tunatakiwa tuwe na utu, tuwe na moyo wa huruma. Ni heri ungemtibia kwanza, alafu ukaandaa mpango wa kuachana naye, ila sio kwa sasa.
Sasa Abi, nifanye nini tena? Pesa yetu yote ya awali imeishia kumtibia yeye. Nimeshamvumilia vya kutosha, yani nimemtibia vya kutosha Abi. Mimi ninachoamini, furaha na amani ya maisha yangu ni kuwa na wewe Abi. Toka nianze kuwa karibu na wewe, naona kama dunia imenikumbuka. Kila ninachofanya kinaenda kama kilivyo. Abi, naona nyota zetu zinaendana.
Fami, ni kweli umepitia mengi kwake, lakini nikuombe jambo moja tu. Naomba tumtibie kwanza, alafu akishapona huko mbele tutajua na tutapanga taratibu za kuwa pamoja.
Abi, ugonjwa wake ule sio hospitali, na ukijaribu tu kumchoma sindano kimemkosa.
Sawa, mimi najua wapi nitampeleka na nahakikishia atakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Moyo, moyo tulia, ukipenda lazima ukubali kulizwa. Haijalishi mchana au kwenye giza, asili ya mapenzi ni furaha na kulizwa. Sikujua kama nyota ndo kila kitu kwenye maisha, mpaka kwenye fungo langu. Bila.
Leo nimeitisha hiki kikao. Kikao hiki agenda ni moja tu inayohusu Abisuma. Muda mrefu Abisuma amemchumbia Chala, huu mwaka wa pili. Sasa basi, nataka atuambie sababu ni ipi ya kuto kumuoa Chala.
Abi mwanangu, umemsikia babako? Jibu hiyo swali lako. Lakini pia baba Abi, una cha kutujibu hapa. Kwa nini ulimwambia Abi asimuoe haraka Chala?
Ni sawa kabisa. Sababu nilishitisha hili swala ya yeye ya kuto kuoa kwa sababu hajipangi. Lakini muda mrefu ushapita, na kama kujipanga ameshajipanga. Kama vitu ameshanunua, sawa. Kitu gani kinachosababisha mpaka Abisuma asimuoe Chala?
Abi, vipi maandalizi yako yako vizuri? Umeshajiandaa vya kutosha?
Mama, mimi kwenye hili nafikiri majibu yangu ni mawili tu.
La kwanza ni kwamba mimi simuoi Chala. Na jambo la pili, sababu ambayo inafanya nisimuoe Chala, simpendi Chala mama.
Unasemaje wewe? Mpuzi mkubwa wewe. Mimi simuoi Chala. Muda wote huo umekaa Chala anakusubiri wewe. Miaka mingapi? Miaka miwili. Mwanangu, wewe unajua kama yule kakataa wanaume wangapi? Na wanaume wangapi walikuwa wanampenda yule? Nilisema kwamba ujiandae. Na kama kujiandaa ushajiandaa tayari mwanangu. Abisuma, umeshanunua kitanda, ushanunua gesi, ushanunua kiti kikubwa, sofa, ushanunua vyombo vya ndani mwanangu. Kinachokufanya wewe usimuoe Chala nini? Na nasema hivi, kama mimi ni babako, utamuoa Chala. Hakuna mwanamke wote utakayemuoa.
Abi mwanangu, kama ulikuwa unajua yote ya kwa nini kusema mapema? Eh? Ona sasa. Yule binti wa watu ndio kumtengenezea maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Na tunamfanya maisha yake yawe magumu. Miaka miwili amekuvumilia wewe tu na kusubiri muoe. Shida ni nini? Amekukosea nini yule binti? Abi mwanangu, niambie ukweli, mimi mama yako, nijue namna ya kukusaidia. Eh? Au umempata mwanamke mwingine ambaye unampenda?
Ndio mama.
Moyo moyo tulia, ukipenda lazima ukubali kulizwa, haijalishi mchana.
Karibu Abisuma.
Asante sana.
Nipo tayari kukusikiliza.
Asante mganga. Oh, Mganga Suma.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa na shida. Na shida yangu inahusu kuwa nina mgonjwa ambaye ana matatizo makubwa sana. Na amezunguka sehemu tofauti tofauti ili kujitibia, lakini hajapata msaada wa aina yoyote. Na ugonjwa wake pia hauhusu hospitali, kwa sababu kwa maelezo ambayo nimepata ni kwamba akienda hospitali tu basi akichomwa sindano anaweza akafariki hapo hapo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa naamini kwa wewe unaweza kunisaidia kwenye hilo. Ni ana kichomi. Kichomi ambacho kimekuwa kikimsumbua kwa muda mrefu sana. Na ametoka nacho tangu kijijini kwao hadi kimefika hapa bado kinamsumbua na anashindwa kufanya jambo lolote lile la kimaendeleo. Na pia amezunguka sana kwa wataalamu wengi sana ili kuangalia wenda anaweza akapata msaada, lakini hawajaambulia chochote. Na hata hospitali kwa watu ambao wanalifahamu lile swala wamesema kuwa asipelekwe hospitali, kutokana kwa akienda hospitali basi anaweza akafariki hapo hapo. Sasa mimi nimeguswa na hili. Nimeguswa na hili kwa sababu pia ni kijana mwenzangu na natamani naye asimame afanye mambo yake kama watu wengine wanapopambania maisha yao. Sasa mimi nafikiri kwenye hili unaweza kunisaidia mtaalamu.
Karibu. Karibu.
Asante. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Poa.
Natoka siku ile tupo.
Ah, safi. Allah. Niambie.
Salama, sijui za utokapo.
Niambie. Uko poa?
Salama. Salama, sijui za utokapo.
Ah, heri kabisa.
Naona umetekeleza wito.
Naona nimekamilisha ahadi yangu ile.
Ndio vizuri hivyo, maana kutoa ahadi afu ukafake promise inakuwa sio vizuri.
Sana sana sana. Mimi nikishatuweka ahadi yangu lazima nitimize. Mwenzako yuko wapi?
Oh, yule mwenzangu. Yule amepata dharura kidogo, ameenda nyumbani. Ila akijaribika kitu mimi mwenyewe naweza nikakuhudumia peke yangu.
Kwa sababu nakuamini na najua unaweza kulifanya hilo. Naomba unisaidie kwa sababu naamini unaweza kufanya hivyo.
Sawa. Nimekusikia na nimekuelewa. Naamini kwenye hilo mimi kwangu mimi hamna tatizo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kila kitu kinaweza kukaa sawa. Ondoa hofu na ondoa shaka pia. Kila kitu kitakaa sawa. Huyu mgonjwa ni nani kwako?
Mgonjwa ni mume wa rafiki yangu.
Msikilize Abisuma. Kwenye hilo ondoa shaka. Ni wewe tu kuteua ni siku gani ambayo utamleta mgonjwa wako, na naamini kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu naamini naweza. Mwenyezi Mungu amenipa karama ambayo amenipa kwa sababu kuwasaidia watu, na haijalishi ni mtu wa aina gani na ni nani yangu kwangu, isipokuwa ni kumtibia na kumpata tiba ili aweze kukaa sawa. Kwa kwenye hilo ondoa shaka, utachagua siku utamleta. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa. Lakini Abisuma, naamini umepata taarifa kutoka kwa baba yako kuhusiana na Chala.
Unajua mimi nimeshatenga fungu la watu wawili. Unajua makubaliano yetu mwa wawili, mko wawili, sawa?
Sawa, naelewa, lakini yule pale hayupo bana.
Sasa fungu ndio tenga mimi ya watu wawili, ya wawili. Sasa ikiwa peke yako sijasikia raha kabisa. So unajua mimi na nguvu zangu.
Sasa mama kanipatia mimi, yule hayupo, nafasi yake nitaikava mimi.
Haitawezekana wewe peke yako kwa sababu fungu nilokuwekeni watu wawili na mambo yangu mimi wewe peke yako huwezi kuyabeba wewe.
Sawa.
Mimi sio mtu wa kula chips. Mimi nakula miogo. Umeona? Sikiliza nikwambie. Kwa sababu nishatenga fungu la watu wawili, inabidi kwamba wewe utafute mwenzio tu. Sawa? Tafute mwenzio. Ukiwa tayari utaniambia. Sawa? Haina shida. Mimi nipo.
Sikujua kama nyota ndo kila kitu kwenye maisha, mpaka kwenye fungo langu. Bila nyota mapenzi hayaeleweki, bila nyota maisha yaeleweki.
Hivi kwa nini imekuwa hivi? Toka ondoke Elini, sina ninachokiingiza, madeni yanazidi kuwa mengi. Hapa kutakuwa kuna kitu, au Elini itakuwa ameondoka na nyota yangu. Inabidi sasa nianze kumtafuta Elini popote alipo, ili tuweze kuweka sawa pale tulipokosea.
Chala anarudi na Chala anakuja, na ujaji wake wote ambao anakuja Chala ni lazima afunge ndoa na wewe. Kinachotakiwa ni kuhakikisha Abisuma anafunga ndoa na Chala. Kuhakikisha unafunga ndoa na Chala. Kwa nini nakwambia unafunga ndoa na Chala? Kwa jinsi ulivyokamwahidi Chala kwamba hakuache, hakuvumilie, amekuvumilia vya kutosha sana. Na sasa hivi anaamua kurudi kwa sababu ya kufunga ndoa nawe. Tafadhali nakuomba sana Abisuma, fanya kila njia uweze kufunga ndoa na Chala. Na hiyo yote sione na kupambania kukueleza haya yote, nina maana na nina tafasiri kubwa sana. Bado nakupenda kijana mwenzangu, tuendelee kuishi. Huu ni usalama kwako wewe. Huu ni usalama kwako wewe. Funga ndoa na Chala. Vinginevyo utapoteza uhai wako. Nadhani utakuwa umenielewa sana kwenye hili. Sina haja tena kuzungumza kingine.
Abi, unaonekana kabisa una mawazo. Natoka umefika hapa hujanichangamkia kabisa. Shida ni nini?
Usijali Fami, mwanaume kuwa na mawazo ni kawaida, ila tu nimekuita hapa ili nikupe mrejesho wa kuhusu matibabu ya mume wangu. Nilienda kwa mganga na amenihakikishia kuwa anaweza kumtibia. Hivyo tu ameniambia tumchukue mgonjwa tumpeleke na kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo hapo mimi nakutegemea wewe tu. Siku ambayo utakuwa free, basi utaniambia ili twende. Wewe Abi wewe. Vipi, mbona kama upo sawa na una mawazo, shida ni nini?
Fami, nafikiria tu siku ambayo utakuwa mbali yangu, nitawezaje kuishi bila wewe? Kweli nitaweza kuishi bila uwepo wako? Nahisi itakuwa kama ni mwisho wangu wa kuishi duniani. Nakupenda sana Fami, nakupenda sana.
Mbona unachoongea ni kama kina hisia ndani yake? Au umeshafikiria kuniacha? Please Abi, naomba uniambie ukweli. Kama kuna kitu umekifikiria ambacho mimi sikifahamu, ni bora tu uniambie ukweli nibaki nikijua nini unamaanisha. Naogopa sana Abi, kwa sababu unajua fika nakupenda sana.
Fami, hata anga iwe ardhi, bahari liwe jangwa, usiku uwe mchana, jua liwe mwezi, na kuahidi sitokuacha. Nakupenda, nakupenda.
Nikufiche nini mimi? Mbona mimi zoba kwako? Ona sijielewi, nani wa kunisaidia kama sio wewe? Siri ya mapenzi nani naniua? Ah, ayegombea mapenzi nani naniua? Ah, munisaidie, nimezidiwa na mapenzi kwake. Nani wa kunisaidia? Maana ye yuoni kama nimezidiwa. Please save me, please somebody save. Somebody save. Siri ya mapenzi nani naniua? Ah, ayegombea mapenzi nani naniua? Ah, munisaidie, nimezidiwa na mapenzi kwake. Nani wa kunisaidia?